Yes, huyu mchizi bana anaitwa Damian. Hapa yuko nyumbani kwake, yuko na mshikaji wake mmoja anaitwa Steve. Umeona eh? Sasa Damian mwanangu yeye ameajiri mfanyakazi wake wa ndani anaitwa Sandra, dada mmoja hivi mkali kinoma. Umeona eh? Anafiga noma. Sasa Damian waga mkubali kinoma huyu dem. Yaani anampondeaga kila siku, alafu anamlaumu kinoma, kamuita hapa afu anaanza kumzingua, ambia wewe maboyfriend wako mimi unanipigia simu ananisumbua, kwa nini nimewapa namba yangu? Dem anajitetea pale, sema hamna, mimi sijawapa. Steve inabidi aingilie bwana, ambia wewe mambo gani haya, mbona unamfanyia hivi dada wa watu? Damian anamwambia hamna, wewe mjui huyu demu, huyu mieyusho kinoma huyu, umeona? Anamzingua pale dada wa watu, inabidi aage mpola kinoma mwanangu, dada huyo anajikata zake. Haya, sasa siku moja mchizi Damian bwana, kumbe yuko na bebe yake, umeona hiyo ametulia pale. Dada anakuja anauliza vipi jamani, mmeniita? Bebe ya Damian hii hapa mwanangu, inaingilia kati, anamwambia ni mimi nimekuita, nataka ukatupikie chakula. Damian kusikia vile ana mind kinoma, anasema we mweu nini? Nani akupikie chakula? Wewe si mwanamke, afu umekuja kwa mtu wako, afu unataka kupikia chakula? Hakuna, nenda kapike. Bebe ya Damian mwanangu kumbe haijui kupika. Umeona slay queen fulani hivi najidai nini, haijui kupika. Sasa mimi sijui kupika, afu hata hivyo wewe si ni mfanyakazi wa ndani, acha akatupikie. Damian ana mind mwanangu. Kuna kule Damian anamwambia wewe toka humo ndani, mimi sikutaki bwana. Mtu gani ambaye hutaki kupika, humtaki kumpikia hata mshikaji wako? Unasema hujui kupika, sasa unahitaji mwanaume wa namna gani bwana? Toka humo ndani. Dem kagomea mule ndani, kasema mimi sitoki hata ufanyeje. Kagoma. Kagoma kabisa mwanangu. Wamezinguana pale basi. Sasa Sandra huwa na wadogo zake wawili, mmoja wa kiume mwingine wa kike, umeona eh? Tutakuja tuone hapo mbele kidogo. Afu Sandra ndo dada mkubwa, umeona, kwa mahitaji yote mwanangu anamuomba yeye. Walikuwa na mama yao, sema mama yao alishaamsha mwanangu. Tutakuja tuone issue ilikuwaje. Umeona bwana? Sasa hapa anawaza kinoma mwanangu, hela anatoa wapi? Mshahara utoshi, si unajua eh? Ukiwa dada mkubwa mkubwa majukumu. Sasa mdogo wake Sandra wa kike anaitwa Oma, ndio huyo hapa. Hapa hivi anapanga nguo nini, anajiandaa kwenda chuo. Sasa yuko pale Sandra afu anamwambia mdogo wangu kasome, we chuo kuna mambo mengi, usipofuata ndugu yangu tunaweza tukafa maskini. Umeona? Oma anamwambia usijali dada, mimi nitaenda kusoma. Basi bwana, ndo dada mkubwa, ndo kazi yake ya kufanya kumotivate. Mchizi wetu Damian mwanangu kaopoa mrembo mwingine. Umeona huyu hapa, cheki kope hizo, babu ni noma sana. Sandra anatoka zake sokoni nini anawakuta pale, umeona afu Damian anamwambia sasa baby sikiliza, huyu anaitwa Sandra, huyu ni mfanyakazi wangu wa ndani. Sandra huyu ni baby wangu. Sikuambia kwamba Sandra ni mfanyakazi wa ndani. We anamcheki juu mpaka chini, afu anajiuliza huyu mfanyakazi gani wa ndani, mbona pisi kuzidi mimi, japokuwa nimepiga makeup na nini, umeona? Anajishtukia pale mchizi Damian anamwambia basi kapike. Damian kagoma tena. Sasa hamna, kama una mfanyakazi wako ndani akapike. Damian anaanza kumind pale. Demu kuona vile inabidi sasa mbembelezi. Nilikuwa nakutania, nilikuwa nakutania kweli mwanangu. Baadaye demu kaingia jikoni bwana, anaanza kupika. Sasa alichokipika ndugu yangu, sikiliza nikupe story. Haya, kashachemsha maji sufuria robo tatu kudaradeki, afu kachukua peanut butter nini katandika, kakoroga nini, anaona hii ndio yenyewe hii. Kachukua pilipili manga katandika, umeona, akasema itoshi, chukua chumvi weka, umeona, chukua vitunguu weka, akaona ngoja tuongeze na pilipili kichaa kidogo, katandika. Mwisho kabisa akamalizia na pilipili mwendo kasi nini akaweka pale ili kuleta harufu. Babu hapa anapika samaki sasa, umeona bwana. Huku ndani sasa wanasubiria msosi. Mchizi Damian yuko na mchizi wake Steve bwana, anapiga story, anasubiria Shemela alete msosi. Hey, haya Shemela kaleta msosi mezani pale, kawakaribisha, jamani karibuni chakula. Steve huyo mwanangu wa kwanza kufika mezani. Damian anamshangaa pale, kumbe Steve mwanangu yeye hajaoa, afa ana njaa kinoma siku hii hapa, umeona. Kakaribishwa pale, wakakaa chini, wakaanza kufunua hotpot nini wapate msosi. Wanaanza kupakua pale. Damian anakiangalia kile chakula anasema pisha wapi haya, kusini magharibi au wapi? Anakishtukia. Steve haelewi mwanangu, anafurahia tu. Afa anasema kinanukia shem. Yaani jamaa akikuacha mimi nakuchukua huyo. Anachekelea kinoma pale. Damian anajishtukia pale. Haya mapishi haya muona. Anachukua tu msosi kidogo pale. Steve anaanza kugonga msosi na anapiga kinoma yani. Damian anashindwa kuvumilia kabisa. Umeona hajazoea yale mapishi bana. Anamuita Sandra pale ili akarudiwe kupikia, apikiwe chakula kile ambacho yeye kila siku amekizoea na anakipenda, afu Sandra ndo anakipatia. Umeona bwana? Sasa siku moja Oma ambaye ni mdogo wake Sandra imebidi aje kumtembelea dadake Sandra sehemu ambapo anafanyia kazi, ambapo ni nyumbani kwa mtu mzima Damian. Amefika pale kakaribishwa, akapiga story, kabidi wote waende kupika. Sasa baadaye wakati anataka kusepa, mchizi Damian naye alikuwa anaelekea town, ikabidi ampe lift nani? Oma mdogo wake Sandra. Hao wakaondoka. Sasa njiani pale Oma kamlilia Shida pale. Afu baada ya hapo mchizi Damian ikabidi amtumie kama 500,000 hivi kwenye account hivyo, yani mchizi ana hela kinoma. Sasa jioni imefika, Oma anampigia simu dada yake anamwambia, dada nashukuru sana, naomba nifikishe shukrani zangu kwa Damian, na nashukuru sana amenitumia kama 500,000 hivi. Dada anashangaa 500,000, kasema amenitumia nini, ana moyo mzuri kweli huyo kaka, nashukuru sana jamani. Sandra anashangaa, sema sasa usiku umefika hivi, inabidi aende akamshukuru mtu mzima Damian. Kaingia mpaka chumbani mwanangu kwa Damian, kamkuta Damian kapumzika, umeona, kaanza kujisemesha pale. Sasa dada kiukweli kweli kutoka moyoni waga namkubali kinoma Damian, yani anampendaga kinoma. Japokuwa siku moja kwenye harakati za maisha mwanangu dada alishaye kujiuza nini, afu akajikuta amenunuliwa na mchizi Damian. Kwa hiyo Damian alishaye kufanya naye mapenzi kwa sababu dada alikuwa amejiuza, na alikuwa amejiuza kwa sababu ya shida fulani hivi, umeona, na ni siku moja. Sasa kwa sababu Sandra waga namuelewa mchizi, sasa amekuja hapa amejiregeza kabisa, ni kwamba mchizi hata atafanya move fulani hivi afu hola. Sema naye kama anaonekana anamkubali hivi basi tu, uongo. Haya, demu anaondoka pale anaenda zake chumbani afu hola, hakuna kitu chochote kilichofanyika. Demu anajiuliza sasa kuna tatizo gani au mimi simvutii na nini, umeona? Mwanangu noma sana. Sasa Sandra huwa na mdogo wake mwingine wa kiume Peter, ndo huyo hapa. Huyu mchizi bana mcheza mpira. Sasa kacheza mpira mwanangu kapigwa bonge moja la buti wakavunja mguu, umeona? Sasa kuna matibabu ambayo anatakiwa kufanyika afu ni gharama kichizi. Sasa dada yake amekuja kumuona, yuko ghetto tu mwanangu, atembei wala nini. Amekuja kumuona pale Sandra analia shida. Dada, mimi nimepigwa buti nashindwa kutembea nini, maneno kibao. Sasa dada ndo dada mkubwa mwanangu, anafanyaje? Umeona, inabidi aanze kuhangaika kutafuta mkwanja wa mshikaji ili akatibiwe. Sandra moja kwa moja mwanangu akafikisha shida yake kwa nani? Kwa mzee Steve. Steve akamwambia haina shida, mimi nitakusaidia tu, dogo ataenda kutibiwa wala usijali. Dada shukrani kinoma. Kumbe mzee Steve mwanangu demu anamtaka. Umeona Damian alijifanya yeye amtaki, mchizi akasema huyu akuweka ndani bana. Akaanza kumtongoza mwanangu. Dada si Sandra una sura nzuri sana. Sandra ni kucheka tu pale, kutabasamu nini, umeona anamtongoza pale dada, watu anaanza kumwambia basi mimi nitakupa jibu, tulia kwanza. Sasa Steve bana mapenzi anazidi kumtesa, inabidi amtafute rafiki yake Cassandra anaitwa Cafe, ndio huyu hapa dada. Inabidi aanze kumwagia shida zake pale, ambaye bana mimi nampenda sana Sandra, yani juu chini mwanangu wewe kama vipi muongea naye bana, mimi tuweke mambo sawa hapa tule pilau. Dada anasema basi mimi nitajaribu kuongea naye, niwe tulia, tutaona mambo gani ya kufanya. Umeona? Sasa siku moja ilikuwa ni birthday ya nani? Ya Sandra. Wadogo zake wamekuja hapa, ameshatibiwa mchizi Peter yuko kasimama kabisa na miguu yake, yuko na Oma hapa, anaanza kumshangilia dada yao, anamwimbia happy birthday to you. Muda si mrefu Steve huyo hapa, umeona? Kafika pale nakuta wanashangilia, anasema vipi tena? Ndio hivyo, kabidi wamkaribishe pale, sema jamaa akaanza kuwapa ofa, akamwambia jamani, mjiandaeni bana twende shopping. Umeona? Sandra anagoma goma pale, wadogo zake akamwambia dada usituzingue, nenda. Umeona? Wanamshabikia aende. Dada ikabidi akubali mwanangu, akaenda zake. Sasa jioni wanarudi hivi, wanafika pale nyumbani wanamkuta mzee Damian amewasubiria pale. Afu alitoka bila kuaga kudadadadeki. Kufika pale mzee Damian anauliza, mlikuwa wapi? Wanashtuka pale, anaanza kumfokea Sandra, fokea kinoma. Steve anamwambia tulia wewe, mimi si nilimtoa, sasa ningemwacha mtoto watu birthday yake, sasa kwa nini tusisherekee? Da, basi bana ndio hivyo, Sandra anaondoka zake nini, afu washikaji wanaendelea kupiga story pale. Umeona sijui wivu, hata mimi simuelewi Damian mwanangu, sijui nini yani. Sasa mapenzi ya Steve kwa Sandra, mwanangu, yani roho inauma kinoma mwanangu, jamaa anampenda mpaka anataka kufa. Amefuata pale nyumbani, amefunguliwa na mtoto Sandra pale, anaanza kumbembeleza, ambaye Sandra please, nikubalie basi. Sasa Sandra anamzungusha kinoma, yani si unajua nini ma feeling waga yako kwake, yako kwa mtu mzima Damian. Anasema pale Sandra, mimi ukikubali kama vipi mimi nikulipe mshahara afu utoke hapa, twende hata ukafanye kazi kwangu pale, au uachane kabisa na hii kazi. Sandra anasema no, mimi siwezi, yani mimi hapa, mimi sitaki kutoka hapa, mimi nataka tu nifanye kazi hapa hapa. Jibu lako nitakupa tu, wala usijali. Steve ndo inazidi kumkata mwanangu. Si unajua ukiwa unafuatilia mtoto mrembo, yani unamuelewa ile ile. Sema ndo hivyo mwanangu. Da, demu anamzungusha kinoma. Sasa Steve yani naye hataki kuelewa, ni kutongoza tu mwanangu, rusha mistari yote ambayo anaielewa. Sema ndo hivyo mwanangu, dada watu yakaelewa sehemu nyingine. Umeona bana. Sasa Sandra japokuwa anampenda mzee Damian, sema kila akimuona mwanangu anamuogopa kinoma, yani hata kama amekaa chini anaangalia movie, akifika tu pale ndani anaamka anataka kusepa hivi. Mzee Damian anamwambia sikiliza mama, mbona unataka kusepa afu mimi nimefika hapa, kaa chini basi kidogo tupige story. Wanakaa pale chini, afu sasa kwa siku ya kwanza leo ndo anaanza kuongea kwa utaratibu, kwa upole kabisa. Umeona? Damian anamuuliza sasa pale, hivi Sandra unapendaga kitu gani? Sandra mimi napenda kwa uoga uoga, mimi napenda movie. Oh, movie. Mimi mwenyewe napenda movie sana. Movie gani unapenda? Mimi napenda sana sana zile recap anazofanyaga 4 Flix. Yaani kuna hii hapa moja nzuri. Jamaa akacheka kinoma. 4 Flix, mimi mwenyewe namfuatiliaga kinoma mwanangu. Umeona? Damian na Sandra Anatuelewa. Umeona sasa anaendelea kupiga story pale. Sasa Damian anamwambia kama unazipenda hizo basi ziweke afu tucheki wote. Umeona na wanapiga pale story, basi maisha yanaendelea. Sasa Steve siku moja baada ya kumtoa mtoto out, baada ya kurudi nyumbani pale, baada ya kuingia ndani, wako ndani ya gari bado wanaanza kupiga story. Steve akasema haiwezekani bana. Akaanza kama kutaka kumpiga kiss bana. Umeona sasa dem na hisia zipo, maana Damian mwenyewe haeleweki. Umeona sasa anataka kulegea kidogo. Muda si mrefu Damian mwanangu naye anafika pale, umeona na ndinga yake. Anashuka ndani ya gari, afu anawakuta wako ndani ya gari kama anataka kupiga na kiss hivi, kuonana hivi. Hey, Sandra kaona oho, tayari kafungua mlango huyo moja kwa moja ndani, kajua leo kinanuka. Hey, ikapita hiyo siku mwanangu, du noma sana. Asa kumbe mzee Damian alivyokuwa amewafuma siku ile alivyokuwa ametoka, kumbe alikuwa ameenda kununulia Sandra zawadi bana. Sema ndio hivyo, aliwakuta kuna mchizi Steve pale, kafika mpaka pale, kaleta zawadi kwenye mfuko pale, kamkabidhi. Umeona, kaambia sasa sikiliza, mimi mbona nikuta na Steve uko unafanyaje? Mimi nilikuwa tuna hakuna. Kwa umeanza kuleta mara yako mpaka ndani kwangu, si ndio? Kwa na Steve naye unataka umuuzie, si ndio? Dem yale maneno yanamuumiza kinoma mwanangu. Umeona, yanamuumiza kinoma mwanangu, yani hakutegemea kabisa kama Damian anaenda kusema hivyo. Afu Damian huyo anasepa zake. Da, demu anafikiria kinoma, sema da, huyu mbona amenitukana sana. Noma sana mwanangu, inaumiza sana, maneno mengine sio fresh babu. Hasa maneno yanakuwa makali sana. Sandra anaamua huyo anaondoka zake. Umeona, anarudi zake nyumbani bila hata kuaga mwanangu, bila kumwambia mtu yoyote, anarudi zake nyumbani. Sasa Kafe kuona hivyo ikabidi aje kumtembelea rafiki yake, ambaye sasa Sandra, kwani sasa umeondoka ghafla ghafla bila hata kuaga? Unajua jamaa anaweza kwenda kushtaki ofisini kwenu. Umeona, kumbe Sandra yeye anafanya kazi kwenye kampuni moja ambayo inawasimamia wadada wa kazi. Umeona, sasa aliondoka ghafla ghafla, siku na sheria zao nini. Umeona, Sandra anasema hamna, mimi siwezi kukaa pale, ananitukana sana, mimi siwezi kukaa pale, siwezi kabisa, mimi nitajua namna gani ya kufanya, atajua wenyewe. Kidogo Oma anapiga simu pale, hela hamna mwanangu, anamwambia dada, dada mimi na shida na 500,000, tumeambiwa tutoe huko chuoni. Demu hana hela. Haya, na huyu dada ameshaondoka kule bila hata kuaga. Umeona, mchezo unaanza sasa. Haya, huku nako Damian na mzee Steve ni kupandishana tu. Steve alikuja siku hiyo kwenda kumcheki Sandra, akakuta hayupo. Akakutana na Damian. Damian akamwambia oya, huyo mtu wako hayupo hapa, toka hapa, huwezi kuleta umara yako mimi nyumbani kwangu. Umesikia mwanangu? Umesikia mwanangu, sepa hapa. Wanaanza kupandishiana pale. Mzee Damian akamwambia sikiliza babu, usiniletee mimi masuala yako sawa, usiniletee ushamba, toka hapa, mimi sikuelewi. Wamepandishana mtu na mshikaji wake kisa manzi. Haya bwana. Mzee Steve bana, mapenzi yanazidi kumlewesha kabisa. Muona anampenda kinoma, ikabidi amtafute Peter mdogo wake Sandra, amueleze bana, bana sikiliza, mimi dada yako nampenda kinoma mwanangu, yani juu chini, hebu ongea naye. Umeona, ongea naye basi, mimi hata tule pilau hapa. Anaongea pale. Hasa Peter akamwambiaje, sikiliza mwanangu, yani sio siri, mimi na yeye tuelewanage, kwa kama vipi mtafute Oma. Oma akikaa naye chini akaongea naye wanaweza kaelewana. Umeona, wanakubaliana pale, afu wanapanda kwenye gari wanasepa. Mzee Peter anaelekea kwenye mazoezi. Upweke unaanza kumchapa mtu mzima Damian pale. Umeona, da nyumba pweke sasa kubwa kinoma. Umeona Sasa anasema nafanyaje hapa, nawaza kinoma. Anachukua wine pale anaweka kwenye glass, anaanza kutandika, anatandika kichizi, sijui jamaa ameshaanza kumuelewa na yeye. Huku nako Sandra yuko kitandani pale, anajiuliza hivi nirudi kweli? Amna, mimi sirudi hata iweje, hata iweje, sirudi wala nini yani. Umeona? Sema mawazo anawachanganya wote, ngoja tuone itakuwaje. Sasa Sandra baada ya kukaa chini na kufikiria sana, ona kuna siku pale zimepita hajafanya kazi. Afu kule ofisini watamzingua, ikabidi tu aende kule, ikabidi aende nyumbani kwa mzee Damian ili kufidishia zile siku ambazo hajafanya kazi. Huyo kachomoka mwanangu, kavaa ile gauni ambayo ilitoa kama zawadi na mzee Damian. Umeona mtoto kawaka. Noma sana huyo. Kaenda mpaka kwa Damian, kufika mwanangu nyumbani kwa Damian, anafungua mlango hivi anaona pale sebleni vyupa vya gambe vimelala pale vya kutosha. Mdada watu anashangaa tu. Umeona? Sandra anabidi aingie jikoni pale aanze kumpikia mchizi. Umeona, anaosha vyombo nini kila kitu anaweka fresh pale jikoni. Kidogo sikia mlango unagongwa, kwenda kufungua, Steve huyu hapa kafika. Vipi Steve? Mchizi kaja kubembeleza mwanangu, mchizi hataki kuachia nafasi, bembeleza pale mtoto. Sandra anamwambia bwana, sikiliza Steve, mimi kwa kweli roho yangu haipo kwako, mimi sikupendi, mimi sikutaki, kuna mtu namtaka, mimi na wewe roho hazipo kabisa. Steve mpaka anataka kulia mwanangu. Yani kweli Sandra, kweli mimi nakupenda kweli, yani kabisa Sandra. Sandra anamwambia bwana, mimi sikupendi bwana, sio siri, nijua mambo yatakaa vizuri, lakini moyo wangu umekuwa mzito kinoma noma mwanangu. Sasa Steve mwanangu kuambiwa hivyo, yani hataki kuelewa, mpaka anasema basi mimi hapa kuanzia leo, yani kama ndio hivyo, mimi hapa siondoki bila wewe, lazima niondoke na wewe leo. Demo anasema poa, kama umeamua kukaa hapa haina shida, ingia ndani sasa. Steve ndo wale Na sisi yani hatutaki kuachwa kudadeki mpaka tupate yani. Umeona? Demu huyo anamwacha pale nje anaingia zake ndani. Da, Steve leo inamuuma kinoma. Sema ndo hivyo. Kumbe kwa jikoni bana, bidada Sandra kamwandalia mchizi Damian supu moja noma sana. Alishagajuaga namna gani ya kumwandalia hizi vitu akiwa jamaa amepiga gambe nini, umeona, anatoa hangover anapelekea pale supu mpaka kule chumbani mwanangu. Sasa mchizi alikuwa hajui kama umdada kaja hapa. Jamaa ndo kwanza anaamka hivi afa anashangaa mlango na gongo, anaingia mtoto nani mrembo Sandra Ri ameingia pale. Hilo gauni alilovaa mwanangu mbele pale inaonyesha babu, unaona nimekuletea supu upunguze hangover. Anapewa pale anaweka pale chini. Ila pia bosi, mimi nimekuja tu kufidishia zile siku ambazo sikuwepo, lakini nimekuja tu kuchukua mshahara maana mwisho wa mwezi unafika. Nataka niondoke. Mchizi kusikia vile mwanangu roho inamuuma. Anamwambia sikiliza Sandra, kwanza naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe kwa jinsi ambavyo nilikuwa nakufokea na jinsi ambavyo nilikuwa nakufanyia hivyo. Naomba unisamehe sana. Sandra kusikia vile kwa mara ya kwanza kabisa Damian anakuwa mpole yani kwake. Umeona? Sandra hisia zinaanza kumshika pale. Inabidi sasa amwambie tu ukweli, anamwambia yani Damian, kiukweli umekuwa ukiniumiza sana maneno yako. Sana. Nafikiria yote kwa sababu tu tuliwahi kutoka kimapenzi. Uliwahi kulala na mimi siku moja kwa sababu nilijiuza. Ila ukweli ni kwamba mimi nilijiuza siku ile kwa sababu mamangu alikuwa anaumwa. Kumbe mwanangu, udada aliwahi kujiuza mwanangu kwa mzee nani? Kwa mzee Damian, kwa sababu mama yake alikuwa anaumwa na ilikuwa inahitajika pesa kwa ajili ya matibabu. Afi ndo dada mkubwa, umeona Hawa hapa ndo dada mkubwa hasa hawa hapa, afanyaje mwanangu huyo? Ikabidi asepe zake akaenda kujiuza. Sasa ndo akakutana na nani? Akakutana na Damian pale. Damian kamgea hela akapiga mzigo nini. Sasa kesho yake asubuhi anarudi. Maza tayari nitolee mwanangu, kashakuwa baridi, kashavuta kamba mwanangu, akalia kinoma pale, akalia kinoma noma. Sasa kati anamaliza kumwambia hivi, Damian ndo anajua I see. Kumbe nilizingua sana, nilikuwa nafikiria mtoto wa watu, kumbe sio hivyo. Mwanangu anamvuta taratibu, anamkumbatia pale. Hisia sasa zinaanza kuwashika. Umeona Sandra anamwambia Damian, Damian usinione huruma, acha tu niende kwa sababu ndio hivyo imeshakuwa. Damian anamwambia sikiliza mama, hakuna haja ya kwenda. Yaani nimetambua kwamba mimi nakupenda kinoma. Sandra kusikia tena anapendwa, anatumbua macho pale. Unasema nakupenda kinoma, nakupenda kinoma. Nafikiri hayo yote ambayo nilikuwa nafanya na nini ni kwa sababu ya wivu. Nilikuwa sijui nini mpaka ile siku ambapo umeondoka ndo nikajua kumbe nakupenda. Ya nakupenda kinoma Sandra, please naomba ubakie na mambo yote tutaweka sawa. Wanakumbatiana pale. Umeona bwana? Wanakumbatiana mwanangu pale. Mzigo sasa unazidi kuendelea. Afu ukiwa unaelekea mwishoni ni hivi. Damian mwanangu anaamua kumlipia Oma mdogo wake Sandra ada ya chuo yote mwanangu. Umeona afu jamaa anaahidi kuwahamisha apartment, anaenda kuwapangisha sehemu nyingine hivi kwenye apartment moja kali kinoma noma. Alafu pia sasa hivi anamsupport nani? Mchizi Peter ambaye ni mdogo wake pia Sandra, kwa sababu yeye ni mcheza mpira nini. Kwa jamaa anamsupport nini hapa na pale, mambo kadhaa hivi. Umeona? Basi shemeji mwanangu ndo kafanya hivyo. Shemeji lazima uwe vizuri bana. Umeona bana? Basi bana mwanangu anafurahi kinoma kwa sababu amepata shemeji ambaye anawajali. Umeona? Dem sasa hapo ndo akili zinamvuruga kabisa, naona sasa huyu ndio mme. Umeona bwana? Sasa siku moja mwanangu ako kitandani pale wanacheza cheza nini, mtu na mpenzi wake wanacheza cheza nini, wanacheka cheka mara kidogo Damian mwanangu kabanwa na kikozi kimoja noma sana, koa, yani koa, sijui kapaliwa mate huyu, mimi hata sielewi. Koa kinoma. Hey, Sandra huyo faster akaenda kuleta maji. Anaenda kuleta pale maji, anamwambia kunywa kunywa kunywa, ile anakunywa, mchizi anatoa mkono mfukoni kuleta hivi, kumbe jamaa ana pete engagement, anataka muengage pale. Sandra mwanangu ndo kaishiwa pozi mwanangu. Ili mwanangu mimi mwenyewe nimeielewa hii surprise, nitaitumia mimi mwenyewe. Noma sana, nampagawisha mtoto wa watu pale. Yani wewe kweli ndo unanifanyia hivi? Asikiliza mama, ngoja nikwambie Sandra, yani maisha yangu ni matupu bila uwepo wako, na kuomba uwe mke wangu kuanzia leo mpaka milele. Naomba tuoane mama. Sandra kuambiwa vile mwanangu analegea, anacheka tu pale, anajidekeza pale. Afu mchizi anamalizia akasema, yani Sandra kiukweli ukinikataa nakuoa hapa mpaka nakufa. Sandra anacheka kinoma, anatabasamu pale, anatabasamu afu anakubali. Nimekubali. Jamaa anampiga pete pale, wanakumbatiana, wanapigana kisi za kutosha pale. Then kisi sasa zile za kwenda kwenye basi mwanangu, mzigo mwisho huu. Mnataka muone nini? Mzigo mwisho huu. Hii ndio 4 flix. Sikiliza tukusimulie story kali tari. Chao.